Oi guys, this have really really touched my heart. Guys, hii mauaji ya huku kwetu Kenya sijui itaisha lini. So there is this Dennis Mwangi Macharia who was a total orphan from Kiharu Murang'a, raised by his shosho. His father, mother, they are not in the picture. Then Dennis went missing on 8th December around CBD and was found today in the city mortuary. Guys, what a painful, painful story. Okay, so Dennis amekuwa na shosho yake pale. Shosho yake ndio alimraise kutoka akiwa mdogo, na amejaribu juu chini such that ame struggle na harambee to make sure that Dennis amesoma, na Dennis ameenda up to college na akasomea clinical officer. And guys, it's very very sad.
Yani mi niko hapa najaribu tu kuimagine what Shosho is really going through and what she have been going through ndio araise huyu mtoto until afike hapa, the struggle she have made. Guys, mnasikia kuwa Shosho amekuwa ni mkulima, yeye kazi yake ni kulima. And akiwa mkulima guys, farmers wa hapa Kenya si wengi, si wengi ati wako na pesa vile, ni wachache sana. So amekuwa akistruggle juu chini, at least aone huyu mtoto amesoma akuja kumsaidia akiwa kwa uzee wake, of which saizi guys, hata mkiangalia huyu shosho anaonekana ni mtu mzee kabisa, ni mzee kabisa, ni mtu mwenye yani hata kama ni kufanya kazi, ni mtu mwenye haezi fanya kazi mingi. So mahali alikuwa anaenda ama mahali ako saizi ni mahali alikuwa ategemee sasa huyu kijana wake. And guys, you can see this young man, he's very very young. Okay, imagine sasa najaribu kufikiria who is to be blamed about his death. Kasongo. Mbona wewe, mbona Kasongo? Because guys, saizi I don't, yani nakaa tu nifikirie mtu amepotea in the CBD. Mm? Guys, this is the abduction. Guys, hii serikali yetu ni Mungu tu. Guys, hawa watu wanachukua tu mtu wanaua. Mm? Sometimes yani you can't even talk. Huwezi ongea. Mm? Huwezi ongea kwa hii nchi. Huwezi ongea utaje Kasongo. Huwezi ongea utaje venye uchumi imeharibika. Huwezi ongea useme venye unasikia maisha inakupeleka. Huwezi ongea useme how our government is corrupt. You can't talk. Huh? 'Cause tu ukiongea tu hivi my friend, ukiongea tu hivi unakuwa abducted. Huh? And the next thing we will hear ni ati umekufa. Just imagine from December 8, that is 1 month and I think 1 month and 2 weeks. Huyu kijana amekosekana, only to be found in city mortuary. Hmm? Kwani huruma ilienda wapi? Utu ulienda wapi? Hmm? Guys, mbona umuue mtu? Why kill? Huh? And mi kitu ya kwanza nasemanga, watu wenye wao huwa wanaua watu, like wanafikirianga they have won the battle, but you have not won. Nyi ndio huwa mnabaki na shida, 'cause the moment you kill someone, hiyo damu itawarudia nyinyi. And thinking that you have punished the person, hamjampunish. Ye mwenyewe mmempunguzia mashida zote za hii dunia. Okay? Si hata mmempunguzia, mmemmalizia. Hatuwezi sema ni kupunguza, ni kumaliza, 'cause ukiua mtu that means hatawahi fikiria. Eh? Alikuwa na watoto, hatawahi fikiria watoto. Alikuwa na shosho, hatawahi fikiria huo shosho. Mm? Alikuwa na familia yake, sisters na brother, hatawahi wafikiria. Mm? Huyo bibi yako una plan kumuua. Ukimuua wewe utakuwa umemsaidia. Mm? 'Cause yeye atakuwa amepumzika mashida zote za huku duniani. Mm? Si hata iliwacha ateseke teseke, umuonange akiteseka. Lakini ukimuua my friend, wewe utabaki hapa duniani. Kitu ya kwanza damu yake itakusumbua, itakutesa, itakutesa. Until kuna siku moja utakuja kujulikana, 'cause nayo kifo my friend, huwezi ficha milele. One day one time ukiua mtu utakuja kujulikana. Na kama hutajulikana, ile kitu itakusumbua until your death. Acheni niwaambie guys, kuua si kitu rahisi guys. I hope mnasomanga Biblia. Mm? The Ten Commandment, do not kill.
Do not kill. Yani guys, mna imagine kutoa mtu uhai? Niliona mtu amegongwa na gari, nikaona damu yake venye ilitoka, venye yani ilikuwa ime nini, ime flow. And I was like, wale watu wenye huwa wanaua watu, yani unauanga mtu, unaona damu ikitiririka hivi and you don't have any feeling, lazima kunayo, okay? Hiyo kitu sasa ikianza kukutraumatize that moment, yani itakutraumatize until your death. Either ukuja kujinyonga ama utakufa a very very miserable death kama umeteseka yako yote. So guys, usiache mtu umpunguzie life, umunini, ummalizie mashida zako na wewe mwenyewe ubaki hapa duniani, ubaki ukiteseka sasa na zake na zako. Imagine, hata instead ya kuua mtu, heri wewe mwenyewe ujiue instead ya kuua. 'Cause zile stress, yeye hata maybe atabaki akiwa na stress za ile, okay, mimi maybe ndio nilifanya ule mtu ajiue. Sasa hapo umemweka stress. Guys, mambo zingine acheni tuwekange ile uzito, yani tukue tunajaribu kufikiria, okay? Okay, umejiua. Kujiua si vizuri, mi sisemi kujiua ni vizuri, but umejiua. Sasa ule mtu maybe ni bwanako ama ni bibi yako, atakuwa pale anabaki anasema, yani ile shida inamkula, zile stress zinamkula. Yani hiyo kitu hata heri hivyo, 'cause ile kitu itabaki inamtraumatize. Eh? Mbona si kufanya hivi, maybe ningefanya hivi, maybe angekuwa hai, maybe hiyo ndio sasa kitu yenye itabaki. Lakini my friend, okay, ukiua mtu, if you kill someone, mashida zake zote zinakurudia, zile stress zinakurudia, okay? Saa hizi mwenye alimuua saa hizi anaona how this boy he is trading, okay? Na hiyo kitu najua haimpatii amani hata kidogo. Na guys, mimi naomba Mungu, najua Mungu huwa ananisikia. Watu wenye walimuua Dennis wasiwahi pata amani katika jina la Yesu. Wasumbuke, wasumbuke hii dunia, wazunguke hii dunia kama Kaini. Waende mpaka watoe nguo, wasiwahi pata amani. Kama shosho amepata hiyo shida, amelia, amestruggle na huu mtoto orphan, eh? Amejinyima kukula na kukunywa ndio huu mtoto akue, akuje amsaidie. Eh? Wanakuja wasiwahi pata amani. Na ni katika jina la Yesu. I pray and believe in Jesus that hawatawahi pata amani. Guys, hawawezi. They can't. They can't find peace. Peace wataiona ile siku watakufa, lakini wakiwa kwa hii dunia yenye wao walibaki wakafikiria, wacha tumtoe kwa hii dunia, wao ati wabaki hapa wanafikiria ndio wataenjoy without Dennis presence, hawatawahi pata amani. Damu yake iwasumbue until ile siku maybe wakuje wajiseme na waseme waambie watu, tafadhalini, mimi ndio nilimuua and I ask for your forgiveness. If not for that, wateseke, wateseke, wateseke milele katika jina la Yesu. Guys, it's very very painful. Yani wenyewe hamjui how painful it is. Like shosho sasa alichukua huyu mtoto kama ni mtoto wake. Akamraise kabisa. Only to see watu wenye hawana huruma, watu wenye hawana second thought, 'cause wale watu hawana second thought. Wafikirie kuwa wakimuua watakuwa wamempunish watu wao, lakini si Dennis watakuwa wamempunish. Saizi Dennis hata hajui hata yani hajui hata aliuawa. Hajui, hakuna kitu anajua. Yeye ako sawa mahali yako, amerelax tu. Ako sawa, mashida zote za dunia hazifikirii tena. Yeah, so guys, it's very very sad. Guys, acheni tuache hii ujinga ya kuuana. Let's be good, let's be kind. Okay, thank you guys. Bye bye. See you in the next video. Bye and take care.